Sawa, tunaendelea kuzungumza michezo na kwa sasa hivi tunaelekea nchini Burundi kwenye klabu ya Vitalo ambao watatumia uwanja wa Azam Complex Chamazi hapa hapa nchini Tanzania kama uwanja wao wa nyumbani katika mechi za kimataifa dhidi ya wananchi Young Africans. Sasa kwa njia ya WhatsApp hapa tupo na msemaji wa klabu ya Vitalo ambaye anatusikiliza hapa. Na msemaji, kama unatupata kwa uzuri kabisa, tunakukaribisha kwenye Morning Score. Upo live kabisa Dodoma, Tanzania kupitia CFM. Jitambulishe majina yako na utufahamishe baada ya taarifa hii ya nyinyi kutumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wenu wa nyumbani, lakini pia mashabiki wa Burundi wanazungumza nini hivi sasa kuelekea mechi hiyo dhidi ya Young Africa?
Jambo sana huko Tanzania. Kwanza natoa salamu, naitwa Arsene Buchuti, niko msemaji wa timu ya Vitalo. Timu yetu ya Vitalo imeshaanza kujiandalia mchezo kati ya timu yetu na timu ya Young Africans kuanzia tarehe 16 kwenye mechi ya kwanza na tarehe 23 kwenye mechi ya marudio. Hivi sisi tunajiandaa vizuri sana. Tuko tunaandaa mechi za kirafiki tofauti ikiwa hapa Burundi au nje ya nchi, na timu yetu imesha jinoa kwa kuleta wachezaji wazuri sana kutoka DRC, kutoka Tanzania na kutoka nchi tofauti. Kizuri tunaweza sema ni kwamba makocha wetu wana uzoefu wa championship. Ukiangalia tuko na kocha mwenye amekuwa kwenye ile staff imenyakua kombe la CECAFA mwaka 2013. Tuko na kocha Paris Sahabo, na yeye ndiye amenyakua kombe la Primus League la huu mwaka na amekuwa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Hiyo sasa inatuonyesha kwamba tutakuwa na staff nzuri sana na chenye kinaonyesha kama timu ya Vitalo imejiandaa vizuri sana. Kwanza sisi hatuna woga kwa kucheza na timu ya Yanga, japo kwamba tunaiheshimu sana. Young Africans ni timu moja mwa bora la Afrika, lakini unajua mpira iko na mifumo yao.
Yeah.
Naweza sema kwamba naweza ona timu kama Real Madrid inapigwa hata na timu yoyote kwenye championship. Sasa wachezaji wa Yanga wako na miguu miwili na sisi tuko na miguu miwili, japo kwamba wako na wachezaji wazuri kama Pacome, kama Chama, kama Aziz Ki na wenginevyo, lakini tuwakumbushe kwamba timu ya Vitalo ukiangalia miaka ilipoisha ndio timu imemlea mchezaji Erasto Nyoni. Timu ya Vitalo imemlea Saido Ntibazonkiza, mchezaji machachari kutoka national team ya Burundi.
Okay.
Wachezaji wengi wamepitia kwenye timu yetu kama Hamisi Tambwe, mnamjua, ameshacheza huko Tanzania kwenye timu ya Simba na Yanga na Singida.
Yeah.
Kuna wachezaji kama Nziga Masabo Steve amepitia kwenye timu yetu, mnamjua, alichezea timu ya KMC na Namungo. Kuna mchezaji Yusuf Ndikumana Lule amewahi kuichezea timu ya Vitalo. Hiyo sasa inaonyesha kwamba timu ya Vitalo sio timu tunaweza sema kwamba itakuwa na oga. Ukiangalia wachezaji wenye tumelea huku kwenye timu ya Vitalo wametamba vizuri sana huko Tanzania.
Kweli.
Inaonyesha kwamba hata wachezaji wetu chipukizi wanaweza fanya mambo mazuri kwa kuonyesha kwamba cha kwanza waendelee kwenye hii mashindano ya Afrika, cha pili wapate soko. Sasa hatuwezi sema kwamba kucheza mechi Tanzania sio advantage kwa timu yetu. Tunaona kwamba kuchezea mechi Tanzania kwenye uwanja wapo wa Azam utasaidia sana, wachezaji wetu watapata visibility. Na kuna timu nyingi sana ziko zinaomba timu ya Vitalo tufanye mechi ya kirafiki kama timu za Kenya, timu za Tanzania, timu za nchi tofauti. Sisi tuko tunajiandaa vizuri. Hawezi sema kama timu ya Vitalo ni timu ndogo, japo imesha kuwa champion wa huyu mwaka kwenye ligi ya Primus League. Ukiangalia kihistoria timu ya Vitalo ni timu moja ya vigogo wa timu vigogo Afrika. Mwaka ya 1992 timu yetu ya Vitalo imecheza fainali ya shirikisho la Afrika kwenye mchezo wa kandanda.
Okay.
Mwaka 2013 timu ya Vitalo imenyakua CECAFA. Watu wengi hawakuwa wanawaza kama timu ya Vitalo itanyakua CECAFA. Sasa sisi tunakuja hapo tunamfundisha kwanza Yanga mpira, cha pili wachezaji wetu wanapata soko, cha tatu tunaonesha kwamba timu ya Vitalo imesharudi kwenye timu vigogo East Africa hata Afrika.